Sheria, kanuni na miongozo mbalimbali katika kutekeleza majukumu ya Jeshi la Uhamiaji ikiwemo utoaji wa huduma ya visa, pasi na pasipoti kwa uaminifu mkubwa. Ndugu wahitimu, mafunzo mliyopata hapa chuoni yanalenga kuandaa kuwa viongozi katika maeneo yenu mbalimbali ya kazi. Hivyo ninashawishika kuamini kwamba kupitia mafunzo haya mtaweza kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali za kiuhamiaji kwa mafanikio makubwa. Aidha, mtakuwa mstari wa mbele katika suala la uwajibikaji, kwani hutaweza kuwahimiza wengine kutimiza majukumu yao kama huwezi kuwajibika. Nasisitiza kwa kuwataka wote wahitimu kwenda kuwajibika katika nafasi zenu na hivyo kufanya wale mnaoongoza kuwajibika zaidi katika nafasi zao. Pia kiongozi lazima aoneshe maadili mema, hivyo nisitarajii kusikia taarifa za vitendo vya rushwa, uzembe kazini na ulevi, kwani matendo kama hayo yanachafua taswira nzuri ya Jeshi la Uhamiaji na serikali yetu ambayo siku zote inahimiza katika utawala bora na uwajibikaji. Ndugu wahitimu, nimeeleza kwamba katika kipindi chote cha mafunzo mlifundishwa masomo darasani pamoja na stadi medani mbalimbali. Hivyo basi tunatarajia kwamba mtakwenda kutumia maarifa hayo katika kujenga Jeshi la Uhamiaji. Sambamba na hilo, naomba mkawe mabalozi wazuri ndani na nje ya idara ya uhamiaji mara mtakapohitimu. Aidha, nitumie fursa hii tena kuiomba idara ya uhamiaji kuendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa na askari wake, ikiwa ni pamoja na kutafuta fursa mbalimbali za mafunzo nje ya nchi ili kuendelea kuwajengea uwezo wa kiutendaji. Ndugu wahitimu, kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba nichukue fursa hii ili kuiomba Jeshi la Uhamiaji na chuo chetu cha mafunzo, maafisa na askari wa uhamiaji, wadau mbalimbali kuendelea kuchangia maendeleo ya ujenzi wa ustawi wa chuo hiki.
Katika kipindi chote cha miezi mitatu, askari wetu wamehudhuria mafunzo ya darasani pamoja na kupatiwa stadi mbalimbali, na baadhi ya mafunzo mengine mmeweza kuyaona hapa ili kuweza kuhakikisha kwamba jeshi linakuwa na nidhamu, utii, ukakamavu, uzalendo, uthubutu na weledi. Katika kuhakikisha jeshi la uhamiaji linatoa huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa na kitaifa, tunaendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa maafisa na askari wetu kadri hali ya kibajeti inavyoendelea kuruhusu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Uhamiaji limeendelea kusisitiza umuhimu wa askari wake kuzingatia sheria wakati wote wawapo mafunzoni kwa lengo la kulinda nidhamu ya kijeshi. Aidha, kwa askari ambao walikiuka miiko ya mafunzo haya au maadili ya kijeshi, hatukusita kuwachukulia hatua. Jumla ya maafisa wanafunzi waliotarajia kuhitimu mafunzo haya walikuwa ni 420, ambapo wa kiume ni 339 na askari wa kike walikuwa ni 81. Aidha, mwanafunzi mmoja alifukuzwa mafunzo kutokana na ukosefu wa nidhamu na kukiuka kanuni za chuo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunatambua kwamba chuo chetu cha mafunzo bado ni kichanga. Hivyo katika kipindi chote cha mafunzo askari na maafisa wetu wameshiriki katika shughuli mbalimbali za miradi ya ujenzi na ustawi wa chuo chetu kwa juhudi na uzalendo mkubwa. Askari maafisa wanaohitimu mafunzo haya leo kwa hiari yao binafsi pia walichangia kiasi cha milioni 10 ili kufanikisha usambazaji wa maji katika maeneo yote ndani ya chuo. Hongereni sana. Ninawapongeza sana kwa michango hiyo. Hakika wameacha alama ya kukumbukwa katika chuo chetu.
Tunabadilisha kila wakati ma RPC, ma RIO, lakini kule chini hatukugusi. Kwa hiyo tunaweza kuja kuwapa lawama hawa wakubwa wa mkoani au wilayani, ni kwa sababu watendaji wanaendelea kubaki wale wale. Kwa hiyo kama kuna waliokengeuka na kuungana na wahalifu, yani huyu mkubwa wa mkoani tu bado naye atapwaya tu. Kwa hiyo mtaweza kuwaadhibu, lakini kwa sababu hatushughuliki kufanya mabadiliko, tufanye mabadiliko ngazi zote kwa wale ambao wanakiuka maadili ya jeshi. Lakini pia uhaba wa rasilimali fedha huu unaweka katika hali ngumu viongozi wa vyombo akiwepo CGI. Wakati mwingine inawezekana anabainika askari aliyokengeuka, lakini kutokana na uhaba wa fedha hamwezi kumhamisha nje ya mkoa huu, inabidi tu anamtoa Mkinga anampeleka Lushoto, wa Lushoto anapelekwa Kilindi. Na hili limeleta changamoto nyingine. Matokeo yake ule mtandao wa uhalifu nao unahama. Kama walikuwa wahamiaji haramu wanapitia Mkinga, Yaani yule dalali wao wakala wao akihamishwa Lushoto nao mtandao unaenda Lushoto. Akihamishiwa Kilindi nao mtandao unaenda Kilindi. Kwa hiyo nakuwa tunahamisha tatizo. Tatizo linabaki liko pale pale. Ombi letu, ikitokea mmebainika kwamba kuna askari ambao kakengeuka, ni vizuri akahamishwa nje ya mkoa huu ili tuweze kutibu tatizo badala ya kuhamisha tatizo ndani ya mkoa huu.
Wahitimu hawa wamewezesha chuo kuondokana na tatizo la maji kwa kuchangia usambazaji wa maji safi chuoni wenye thamani ya shilingi milioni 10,875,000 pamoja na kiasi cha milioni 7,350,000 iliyogawanywa kwa taasisi za dini ndani ya eneo la chuo, yaani kanisa na msikiti kwa kiasi sawa. Kambi imefanikiwa kuanzisha miradi mitatu ambayo ni mradi wa tofali, mradi wa duka pamoja na mradi wa bakery. Mikate inayotumika chuoni kwa sasa inazalishwa na bakery yetu. Kwa sasa chuo kinao uwezo wa kutoa mafunzo kwa zaidi ya wanafunzi 1000. Hivyo ni matarajio yetu serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, itafanikisha ndoto yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tajwa, chuo chetu kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ambulance kwa kubebea wagonjwa inapotokea dharura, nyumba za wakufunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuhitimisha taarifa yangu, napenda kukushukuru tena wewe Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni mbunge, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa kuja kufunga mafunzo kwa wahitimu hawa. Nawashukuru.
Habari njema kwa wafanyabiashara wote Tanzania. TSL Technology, wauzaji wa POS terminals mbalimbali kwa matumizi ya hotels, supermarkets, migahawa, maduka ya jumla na rejareja na hata sekta mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa kutumia POS machine, mfanyabiashara ataweza kucontrol stock ya vitu vyake, ataweza kuhifadhi mauzo ya bidhaa zake na kumsaidia kwenye kuandaa risiti, kutoa huduma bora kwa haraka na usalama wa mauzo na manunuzi. POS machines tunatoa warranty ya technical services pale utakapopata changamoto. Tunapatikana City Mall, ghorofa ya kwanza, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 047 704 au 0678 277 228. Fanya biashara yako kisasa kwa kutumia POS Terminals toka TSL Technologies.